Maji endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko nchini Israeli, tunafahamishwa kuwa makumi kwa maelfu ya Waisraeli wameingia barabarani wakitaka makubaliano ya kusitisha mapigano, na chama kikuu cha wafanyakazi cha Israeli kimeitisha mgomo baada ya mateka sita zaidi kupatikana wamekufa huko Gaza. Mapigano kati ya waandamanaji na vikosi vya usalama yaliripotiwa Jumapili usiku katika moja ya maandamano makubwa zaidi dhidi ya serikali nchini Israeli tangu vita vya Gaza kuanza karibu miezi 11 iliyopita. Waandamanaji waliimba "Sasa, sasa" na kumtaka Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano na kundi la Palestine Hamas ili kuwarudisha nyumbani mateka waliosalia. Waisraeli wengi walifunga barabara mjini Tel Aviv na kuandamana nje ya ofisi ya Netanyahu huko Jerusalem Magharibi. Katika taarifa yake, jukwaa la mateka na familia zilizotoweka ambalo linawakilisha familia za mateka huko Gaza lilisema kifo cha mateka sita ni matokeo ya moja kwa moja ya Netanyahu kushindwa kupata makubaliano ya kusitisha mapigano na kuwarudisha wapendwa wao nyumbani. Wote waliuawa katika siku chache zilizopita baada ya kunusurika karibu miezi 11 ya unyanyasaji, mateso na njaa katika utumwa wa Hamasi, kongamano hilo lilisema. Gili Dickman, binadamu wa Carmel Gat ambaye mwili wake ulikuwa miongoni mwa waliorejeshwa, aliwataka Waisraeli kuweka shinikizo zaidi kwa serikali yao. "Nenda barabarani na funga nchi hadi kila mtu arudi, bado wanaweza kuokolewa," Dickman alichapisha kwenye mtandao wa X. Gideon Levy, mwandishi wa gazeti la Haaretz la Israeli, aliiambia Al Jazeera kwamba Netanyahu amekuwa akitetea vyama vya mrengo wa kulia katika serikali yake ambavyo vinapingana na makubaliano yoyote kwa Hamasi. "Wao hawakuweza kuwajali mateka," alisema. Levy alisisitiza kuwa ndani ya chama cha Likud cha Netanyahu, kundi kubwa zaidi serikalini, Netanyahu ana nguvu nyingi na chama kinamuunga mkono. "Kwa hiyo changamoto kutoka ndani ya serikali ni ndogo sana," alisema. "Changamoto ya kweli inayowezekana tu itakuwa mitaani, lakini ni mapema sana kuhukumu." Wakati huo huo, katika kipindi cha kwanza tangu Oktoba 7, shirikisho kubwa la vyama vya wafanyakazi nchini Israeli, Histadrut, limetoa wito wa kufanyika mgomo wa jumla kushinikiza serikali kutia saini makubaliano ya kusitisha mapigano. Muungano huo ulisema uwanja wa ndege wa Ben Gurion, kitovu kikuu cha usafiri wa anga wa Israeli, utafungwa kuanzia asubuhi siku ya Jumatatu kwa kuwa unalenga kuzima au kuvuruga sekta kuu za uchumi wa Israeli ikiwemo benki na huduma za afya. "Mkataba ni muhimu zaidi kuliko kitu kingine chochote," alisema mkuu wa Histadrut Arnon Bar David. "Tunapata mifuko ya mwili badala ya biashara," alisema. Aliungwa mkono na wazalishaji wakuu wa Israeli na wajasiriamali katika sekta ya teknolojia ya juu. Muungano wa baadhi ya sauti zenye nguvu zaidi katika uchumi wa Israeli ulionyesha ukubwa wa hasira ya umma juu ya vifo vya mateka sita. Huduma za manispaa katika kitovu cha uchumi cha Israeli cha Tel Aviv pia zitafungwa kwa siku ya Jumatatu. Jumuiya ya wazalishaji wa Israeli ilisema iliunga mkono mgomo huo na kuishtumu serikali kwa kushindwa katika wajibu wake wa kimaadili kuwarejesha mateka wakiwa hai. "Bila kurejea kwa mateka hatutaweza kumaliza vita, hatutaweza kurekebisha kama jamii na hatutaweza kuanza kukarabati uchumi wa Israeli, mkuu wa chama Ron Toma alisema. Kiongozi wa upinzani wa Israeli na waziri mkuu wa zamani Yair Lapid amesema anaunga mkono mgomo huo. Lakini waziri wa fedha Bezalel Smotrich amemtaka mwanasheria mkuu wa nchi hiyo Gali Baharav Miara kuwasilisha ombi la dharura kwa mahakama kuzuia mgomo uliopangwa wa nchi nzima. Katika barua yake, Smotrich alidai kuwa mgomo haukuwa na msingi wa kisheria kwa vile ulilenga kuathiri vibaya maamuzi muhimu ya sera ya wanasiasa kuhusu masuala yanayohusiana na usalama wa taifa. Pia alisema kuwa mgomo mpana ambao utafunga nchi ikiwa ni pamoja na safari za ndege zinazotoka una madhara makubwa ya kiuchumi ambayo yanaweza kusababisha uharibifu wa kiuchumi usiohitajika wakati wa vita. Mazungumzo ya amani kati ya Israel na Hamas yameendelea kwa miezi kadhaa na wengi wanamlaumu Netanyahu kwa kushindwa kufikia makubaliano. Jeshi la Israeli limeua watu wasiopungua 40,738 na kujeruhi 94,154 katika vita vyake dhidi ya Gaza tangu Oktoba 7. Takriban watu 1100 39 waliuawa nchini Israeli wakati wa mashambulizi yaliyoongozwa na Hamas Oktoba 7, huku takribani watu 250 wakitekwa na kundi hilo. Jeshi la Israeli limekiri ugumu wa kuwaokoa makumi ya mateka waliosalia na kusema ni makubaliano pekee yanayoweza kuleta marejesho makubwa. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.